Ya, karibuni tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Channel yangu inahusika na mambo ya neno la Mungu na pia tunatiana maarifa kwa habari ya mambo ya ujasiriamali. Leo nimeona nije kwenu tena na mchanganyiko ama namna ya kuchanganya chakula cha mayai ambacho hiki sasa unaweza kuwapatia kuku wote wa mayai hata layers. Maana mchanganyiko uliopita ilikuwa ni kwa ajili ya kuku chotara. Hii ya leo hata layers wakila watataga vizuri kabisa. Moja kwa moja twende sasa kwenye listi ya vitu ambavyo unahitaji kuwa navyo ili uweze kutengeneza hicho chakula bora kwa ajili ya kuku wako wa mayai. Namba moja ni pumba ya mchele kilo 35 kwa shilingi 6,000. Namba mbili ni pumba ya mahindi kilo 20 kwa shilingi 10,000. Namba tatu ni mahindi paraza kilo 30 kwa shilingi 18,000. Halafu yanakuja mashudu ya alizeti kilo 10 kwa shilingi 8,000. Halafu inafuata poladi kilo 8 kwa shilingi 8,000. Halafu inakuja dagaa wa kusaga kilo 10 kwa shilingi 30,000. Kwa nini leo dagaa ni kilo 10? Ni kwa sababu nimesema chakula hiki ni kwa ajili ya kuku wote wa mayai, kwa maana hata layers, kwa sababu kuku chotara nilitangulia kusema kwamba ni kienyeji iliyoboreshwa. Hawa hata kama usipotengeneza chakula ambacho kina viinilishe vingi sana, bado watataga, kwa sababu wana asili kama ya kienyeji ambao wanaweza wakala chakula cha kawaida kabisa na wakataga. Lakini layers ni tofauti, lazima protini iwe nyingi. Kwa hiyo dagaa kilo 10 30,000. Halafu tunakuja mifupa ya kusagwa kilo 4 kwa shilingi 4,000. Halafu tunakuja chokaa kilo 3 kwa shilingi 1,500. Halafu tunakuja premix ambayo nilisema premix lazima iwe ya layers kilo 1.5 kwa shilingi 3,000. Halafu DCP kilo 1 kwa shilingi 3,000. Halafu tunakuja mchanga, pale nimeweka dash kwa sababu mchanga sijanunua. Halafu tunamalizia na chumvi nusu kilo kwa shilingi 500. Sasa ukipiga hesabu yake utakuta ni shilingi 92,000, ni 92,000 jumla ya vitu vyote ambavyo vinaleta jumla ya kilo 128. Sasa twende tukafanye mgao sasa wa shilingi 92,000 tugawanye kwa kilo 128 tuone kilo moja ya chakula ni shilingi ngapi.